Tarehe 23. Na lengo la ziara ile ilikuwa ni kutembelea miradi ya barabara pamoja na miradi ya maji. Katika ratiba yake mradi wa Ihembe ulikuwa miongoni mwa miradi ambayo mkuu wa wilaya alitembelea. Baada ya kufika kwenye huu mradi, kuna mapungufu ambayo mkuu wa wilaya aliyaona. Moja, kutokukamilika mradi kwa wakati. La pili, mradi ulikuwa hautoi maji. La tatu, yapo mapungufu, changamoto chache za kumalizia. Lakini kwa mujibu wa mkataba, mkandarasi tayari yuko nje ya mkataba. Na lile ni swala la kisheria kwamba mkataba unapoisha, mkandarasi anatakiwa awe amemaliza kazi zake na kukabidhi mradi. Sasa mkuu wa wilaya alitoa maelekezo. Moja, alitoa maelekezo kwa uongozi wa RUWASA mkoa pamoja na mkandarasi. La kwanza, alimtaka mkandarasi arudi afike wilayani Karagwe si chini ya tarehe 26. Na jana mkandarasi akawa amefika kwa maelekezo yake. La pili, mkuu wa wilaya alisema hataki kusikia hadithi zozote, anataka kuona wananchi wanapata maji. Hapo hakuna mjadala, kwa sababu rais ameshaleta fedha na serikali imetimiza wajibu wa kuhakikisha mradi unatekelezwa. Kwa hiyo hawezi kukubali mjadala wa kwa nini wananchi wasipate maji. Alitoa maelekezo RUWASA wanunue umeme kwa maana ya ruku, na walinunua ruku yenye thamani ya shilingi milioni 1, sio? Na kesho yake alinituma mimi kuja kufuatilia kama RUWASA wameweka umeme, wameweka ruku na maji yanatoka. Jana juzi mkuu wa wilaya alikuwa bado anafuatilia kuona kama umeme upo na maji yanatoka. Agizo lake la tatu ni kwamba mradi huu ukabidhiwe. Bwana huyu bwana ametoka sijui anakaa wapi, sijui Arusha, sijui wapi. DC alielekeza aje na leo amekuja. Huyu meneja wenu huyu alishahama, DC ameelekeza leo amekuja. Kwa hiyo serikali iko pamoja na nyie wananchi. Naomba kikao tukifupishe. Tukubaliane tu, mkutano huu umeomba kwamba mradi huu leo usikabidhiwe, sio? Na tukubaliane kwamba mradi huu utoe maji bila kusimama. Mliomba siku 3, mimi natoa siku 7. Lakini la pili, mkandarasi atafute kijana mwingine. Yule kijana mtoe yule. Yuko wapi yule? Wa kufungulia maji. Huyu atatuharibia utaratibu, sawa? Tafuta leo nani kijana mwingine umweke wa kufungua yale maji kila siku. Na lazima mjue ratiba za umeme. Siku ambayo hatuna umeme wajaze usiku kucha, ili asubuhi watu waamke na nini? Na maji. Na mtendaji yuko wapi?
Nipo hapa.
Tokea jana nilikupa maelekezo gani?
Ulinipa maelekezo ya kwamba kila siku niwe natoa taarifa asubuhi na jioni kama maji yanatoka.
Yanatoka. Kwa hiyo kuanzia leo tena nakuelekeza hivi, utoe taarifa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Viwe Wazi na vitoe maji. Haya, lingine kuanzia sasa twende tufuatilie. Sawa? Halafu ndo tutakuwa na hayo majibu na maswali hayo. Kwa hiyo mwenye hoja ya kwamba hapa maji yatoke, hapa maji yatoke, hilo tulifunge. Kwa sababu tumesema tunataka tuangalie kwa kipindi cha siku 7 tuone kama maji yatafanya nini, yataendelea kutoka na kama kuna sehemu kuna changamoto. Sasa ile tukija ndo tunaweza kuja na changamoto hizo, lakini bado mkandarasi atakuwa anafuatilia.
Mimi naitwa Paul Makabara, ni mkurugenzi wa kampuni ya Sajak. Kulingana na changamoto tulizozikuta hapa, mradi ni kweli umeshakamilika kwa asilimia 98, lakini kuna changamoto ndogo ndogo ambazo ni pamoja na maji kutotoka kwa wakati. Sasa tulichokifanya kwa maelekezo ya DC, aliagiza nifike kwa ajili ya kukabidhi mradi, na kufika kwangu hapa kumenisaidia na mimi kuona changamoto zilizopo. Sasa changamoto hizi ambazo nimepewa ndani ya siku 7 ni kwamba maji tuhakikishe siku 7 yanatoka. Kwa hiyo naamini kwamba maji hayo yatatoka kwa sababu changamoto ilikuwa ni umeme, na kwa kuwa sasa kuna umeme, maji yatatoka kwa muda wa hizo siku 6, siku 7. Na baada ya siku 7 sisi mradi tutakuwa tumeukabidhi. Baada ya kuwa tumeukabidhi, unakuwa ndani ya uangalizi wetu. Kama bomba limepasuka, sisi ndio tunashughulika nalo. Lakini swala la jinsi gani sasa wapate umeme, hilo unakuta sasa ni majukumu ya timu ya maji.
Na tumeisha nunua umeme. Tuache watu waendelee kuchota hizo siku 3 walizosema, alafu tuje tukabidhi, si ndio hiyo? Si sawa? Leo maji yapo, kesho maji yaendelee kuwepo, kesho kutwa maji yaendelee kufanya nini? Alafu tutakuja miezi 6 tena. Yani tusikubaliane siku 3 hizo mlizosema turuhusu, kwa sababu sisi tulishapita vituo vyote, maji yanafika kwenye vituo vyote, na tulikuwa na mwenyekiti wa kijiji ni shahidi. Vituo vyote maji yalifanya nini? Yalitoka.